Leo ni heshima kubwa, ni heshima iliyoje kukutana na moja kati ya watu ambao nilikuwa nikiwahusudu sana, hususan kabla sijaianza ikaria na hata mara baada ya kuanza. Niko na Mheshimiwa Jerry Muro kwenye pitapita, basi nikaona isiwe tabu tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Tunafahamu yeye ni mwanasoka, ni mwananchi kindakindaki. Labda tusalimu kidogo kabla ya kuenda kusikia kile ambacho nimeandaa kumuuliza siku ya leo. Kiongozi, hali gani?
Salama tu, nashukuru kupata platform hii na nikushukuru mwandishi wa Ayoma TV, Online TV, kwa kuona kama na mimi nimekuwa sehemu ya kukuhamasisha na wewe ukaingia kwenye hii tasnia kwa kile ambacho tumekifanya nyuma.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nikupongeza na nikushukuru, nikukaribishe kwenye tasnia ambayo ndio imetulea, imetukuza, imetufikisha hapa tulipofika.
Kabisa. Asante sana. Kabisa, asante sana. Tukienda moja kwa moja kwenye point, tunafahamu wewe ni mwanamichezo, mdau mkubwa sana wa michezo, umeishi kwenye soka, bado unaishi mpaka hivi sasa tuseme. Binafsi unazungumziaje soka la Tanzania kwa hapa ambapo limefikia na huko ambapo tunazidi kuendelea?
Cha kwanza ni kiri tu kwamba mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa na umeongezeka. Umeongezeka katika maeneo gani? Kwanza uwekezaji ambao umeendelea kufanywa kwenye mpira wa miguu na haswa kwenye timu yetu ya taifa, kwenye vilabu na kwenye chama chetu cha soka ambacho kinasimamia mpira na kwenye bodi ya ligi. Lakini tumeona umekuwa kwa fan base. Ukiangalia michezo inayochezwa na watazamaji wanaokwenda, lakini ukiangalia consumers, consumers ni wale watu wanaokula, tunaita walaji wa mambo ya mpira, wanaokwenda uwanjani, wanaosoma magazeti, wanaoangalia TV, wanaoangalia online TV kama hizi, wanaovaa jezi, wanaokaa kwenye vijiwe kuzungumza kuhusu mpira, na wale ambao wakisikia mpira wa miguu wanasimama, wanautazama au kufuatilia stories. Those are the consumers. Kwa hiyo ukiangalia base yake inazidi kuongezeka. Na hata jana kwenye mchezo wa Yanga na wenzetu wa Usma, utaona watu walivyokuwa wengi. Tiketi zilinunuliwa zikaisha, watu wakaruka ukuta. Ile inaonyesha kiu ya mpira imeongezeka. Kiu ya kuutazama, kuufuatilia imeongezeka. Na kwa Tanzania tunashukuru, kwa nchi za Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania ni moja kati ya nchi inayoongoza katika mpira wa miguu kupendwa, ukuaji na mvuto na uwekezaji uliofanywa. Sasa tunapambana na wenzetu wa Afrika Kusini ambao ndani ya miaka mingine michache ijayo tukienda na kasi hii na uongozi huu ulioko madarakani wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake wote, tunaamini tutawazidi na wenzetu wa Afrika Kusini. Tutaweka nguvu, tutaelekea Afrika Kaskazini na Afrika Magharibi huko.
Kabisa, tumepata short brief lakini iliyoshiba sana. Binafsi kwa hivi sasa na wewe nakuona ni kama consumer. Umezungumza vizuri sifa za consumer. Wewe sasa hivi ni mlaji kwa sababu unavaa jezi, unashabikia, unaenda viwanjani, unafanya nini. Tunafahamu wewe ni shabiki mkubwa wa Yanga, umehudumu ndani ya idara ya Young Africans hususan upande wa habari. Binafsi unaizungumziaje idara ya habari kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo inafanya kazi ndani ya Young Africans, pia kwa tasnia ya soka kwa ujumla?
Idara imekuwa sana. Imekuwa katika eneo la upashanaji wa habari. Idara imekuwa very active. Yuko Ally Kamwe na wenzake na mtendaji mkuu pamoja na rais wa Yanga Mhandisi Hersi. Idara imekuwa kwa sababu platform ya Yanga kwenye upashanaji wa habari imeongezeka tofauti na ile iliyokuwepo miaka yote. Leo followers wa mitandao ya kijamii ya Yanga imeongezeka, watu wanaofuatilia habari za Yanga wameongezeka, lakini namna ya utoaji wa habari imeboreka, imekuwa kubwa na nzuri na yenye mvuto. Sasa ukiangalia kigezo kimoja hapo ambacho unaweza ukaambatana nami kukitazama ni Instagram ya Yanga, zile social platform. Ikicheza Yanga kuna update kila baada ya muda, goli limefungwa unaona mfungaji, kuna habari yoyote unaona, Na mvuto ule umeongezeka hata walivyokuwa wakizunguka juzi katika kuhamasisha kwenye mechi tuliyocheza na Usma, Utaona mwitikio wa watu ulikuwa mkubwa sana. Kwa nini ulikuwa mkubwa? Kwa sababu eneo la upashanaji wa habari limeboreka na limekuwa kubwa sana. Ally Kamwe anafanya vizuri vizuri sana, pamoja na mapungufu yaliyopo ya kibinadamu, mapungufu ambayo hata sisi kipindi kile tulipokuwepo yalikuwepo. You know, to error it's human, to divine is God.
Haya
Yapo hayakwepeki, lakini kwa ukiuhalisia idara imekuwa very active, na haswa kwenye digital platform. Tunapoongelea digital platform ni ule muktadha wa usasa wa utoaji wa habari kupitia mfumo wa kidijitali. Nataka nikwambie Yanga is the best. Imefanya vizuri sana kwenye eneo la digital platform, na ni eneo ambalo limeikuza Yanga na kuibrand Yanga na kuisukuma mbele vizuri sana. Mpaka sasa tunaona Afrika nzima inatazama, inajua, na hata wenzetu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika utaona wanavyoposti zao zile wanazungumza kuhusu Yanga. Katika hilo tumefanikiwa.
Mheshimiwa, hapo hapo kwenye digital platform za Yanga kuna kitu ambacho ungeweza kushauri labda ama kuongezea, unatamani kifanyike, kwa sababu tunafahamu wewe ni moja kati ya wabunifu ambao mliongeza vitu ndani ya soka.
Ya, tunatamani kuona sasa Yanga inaenda kwa wananchi, wale ambao wana vishikwambi na wale ambao hawana vishikwambi. Tunawapataje wale wenye simu za kitochi wenyewe tunasema. Hilo ni eneo ambalo nadhani tunahitaji kuboresha pia, kupeleka ujumbe mdogo ule wa SMS, lakini kutengeneza mfumo wa kuyaunganisha matawi kupitia eneo la upashanaji wa habari, kwamba hata haya matawi yaunganishwe kwenye mfumo mmoja ambao mtu akimanzichana kule ambaye hana kishikwambi anaweza pia kufuatilia habari za Yanga. Na hii sasa ni kufanya direct intervention kati ya vyombo vya habari, radio, magazeti ambayo yanakwenda kule, ambayo yako kule. Na hiyo tunadhani ni platform nzuri wenzetu wakiboresha. Lakini lingine ni Yanga ni ya wananchi, twende kwa wananchi zaidi, twende kule tukakae kule.
Tukakae kwa wananchi.
Mimi nakumbuka enzi yangu nilikuwa nakaa pale VIPB chini pale, nilikuwa nakaa kule F5 kule kwenye mzunguko. Natamani kuona viongozi wakitoka pale VIPA sasa na wao wakijigawa, engineer siku moja aamue aende kule kwa watu 5,000, watu wetu wa nguvu, akakae nao, wanataka kumuona, wanataka kuona Ally Kamwe atoke siku moja aende akae VIPC pale, ale raha kama hivyo wanavyofanya wanavyokwenda mitaani. Sasa tuongeze hiyo zaidi, tuwapelekee watu timu yao, na nadhani hichi ndicho kitu ambacho nakitamani kukiona kikiendelea kufanywa kwenye ngazi ya juu zaidi. Yanga ni timu ya wananchi, tofauti na wale mabwanyenye wale. Tuipeleke Yanga kwa wananchi. Tutengeneze mifumo endelevu itakayoipeleka Yanga kwa wananchi zaidi. Tofauti na mwananchi aje aifuate Yanga huku iliko. Sasa sisi tutoke huku kama tunavyofanya kwenye charities, kwenye kupeleka vitu kwa watoto yatima, kwenye kutoa sadaka. Sasa twende zaidi huko chini mikoani, na hasa yale maeneo ambayo hatuendi kucheza ligi, ndio maeneo ambayo tunatakiwa tuweke mkazo. Hata kile kipindi cha off season twende kule, timu ikatrain, ikutane na wananchi, ifanye mazoezi kule, nao waone timu yao. Unajua Yanga ndio timu ya Afrika, Yanga ndio timu ya maisha, Yanga ndio everything. Sasa wako watu, na sasa nataka nikwambie kwa hili, tukienda kupindua meza Algiers, nataka nikuhakikishie, nilisemaga mimi zamani, kuna mabadiliko yatakuja, kuna watu watatoka kule watakuja huku wakaja. Na mimi nakwambia tukienda tukipindua meza tukichukua ubingwa, sidhani kama wenzetu watakuwa na mashabiki. Wale wote watakuja kwetu kwa kupenda au kwa kutokupenda.
Lakini mpira kama kabila, inawezekana mtu kubadili kweli?
Kwenye hili sisi tunavunja rekodi, hatujawahi kuleta kombe la Afrika. Sasa tukileta kombe la Afrika hata wewe utabaki kule Simba.
Nafasi unaiona kwa Young Africans na mlima mrefu wa kupanda.
Brother, lisilowezekana duniani mbinguni lawezekana. Sisi tunaishi kwa imani, na imani ni bayana ya yale yasiyoonekana yatarajiwayo. Na sisi ndio tunatarajia kwenda kupindua meza. Imani, tunamwamini Mungu, hatujawahi kumuona. Sasa kwa nini tusiamini Yanga analeta kombe? Kama tunamwamini Mungu hatujawahi kumuona, alafu tushindwe kuiamini Yanga kwamba italeta kombe, sidhani kama tutakuwa tunaitendea vizuri hii klabu ya Tanzania, klabu ya Afrika Mashariki na klabu ya Afrika.
Kweli. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa, lakini naomba Kwa nafasi hii, kwa sababu ni ya kipekee sana, ulifanya kazi dhidi ya Haji Sunday Manara mkiwa timu mbili tofauti. Hivi sasa mpo timu moja, wewe ukiwa shabiki, yeye akiwa na hudumu ndani kabisa ya timu. Komenti yako ni ipi kuzingatia utendaji kazi wake ndani ya Young Africans? Unaona anatembea vile ambavyo wewe ulikuwa unatamani kuona idara inaenda?
Huku anafanya kazi vizuri sana. Na huku ndiko sehemu sahihi kwake kwa wakati sahihi na muda sahihi na majira sahihi na nyakati sahihi. Niko hapa kumtia moyo rafiki yangu. Kazi yake ni njema pamoja na changamoto hizi zinazotokea. Mimi namtia moyo asikate tamaa. Bado wananchi wanamhitaji, wananchi wanampenda na hata sisi wenyewe tunampenda. Tutaka kumwambia asikate tamaa, asonge mbele. The best is not yet to come. Bado ana nafasi kubwa zaidi. Sasa hivi ameshaishangaza Afrika Mashariki. Sasa anakwenda kuishangaza Afrika na dunia. Bado ana nafasi kubwa sana. Asikate tamaa. Asonge mbele. Afanya kazi nzuri, superb. Yule unamjua. Anafanya kazi superb. Kazi nzuri. Mimi namtia moyo asonge mbele.
Shukrani sana. Bwana, tulikuwa na wakati mzuri kukutana na Mheshimiwa Jerry Muro ambaye tumezungumza vizuri sana kuhusiana na soka. Tunafahamu kwamba yeye ni shabiki wa Young Africans, amehudumu ndani ya Young Africans, ni moja kati ya wadau wakubwa wa soka. Ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon. Asante sana Jake Voice nyuma ya kamera. Natumai utakuwa umeenjoy kile ambacho leo hii tumekuandalia kwa ajili yako. Endelea kusalia ndani ya Ayoma TV kuendelea kupata vipindi vinavyozidi kuja mezani kwako, kiganjani kwako, mtaa walia. Mpaka wakati mwingine,